Lengo letu ni kukuja kuleta watu pamoja as per the government, Kenya Constitution imesema lazima tuhusishe wananchi wote katika nyanja zote, ambapo tunataka kueleza, kuhamasisha vile serikali, national government, county government and the former NGOs, currently the CBO, the PBOs, wale ambao wanakuja kusaidiana, partners in development. Tuna inclusive participation ya wananchi kupitia kwa serikali, kupitia kwa county government na kupitia kwa PBOs organizations ambazo they are equal, they are good partners in development.
So we have a period of close to 1 month taking views from the stakeholders. We've been around to gather all the ideas of the public and come up with a document for serving the sector. A document was generated by the civil society, and this is their own baby. Of course, the government had reservations. That is why we had that delay. But all the same, the president, in his political charisma, he gave promise. With that courage, he had to honor the promise that he gave the public. And that is why we are able to listen to the stakeholders. They have told us the areas that are not comfortable. And I'm sure our officers have captured the needs and the issues and the questions raised. Those are the things that we will address. Once we take the document to validation, or once it goes through the parliament, we will come up with a document that everybody will admire. One promise I want to give you, that this is a very progressive law and it's going to put Kenya on the map. Yes, we are doing very well in this sector, but we will do much better because of what is going to come out of this process.
Shukuru sana wale ambao wanafikiria wananchi na kuleta miswada hii kwa watu ili sisi tuchangie. Na tunapochangia isiwe ni kuongea tu halafu mambo haya yanaishia hapa, lakini liwe ni jambo la kusema wanaangalia tumesema nini ili wafanye mambo kulingana na vile wananchi wanavyotaka. Kwa maana nchi yetu imekuwa hata na migogoro hapa na pale, pale ambapo mwananchi anapenda kwenda huku na serikali inalazimisha twende kule. Na tunaposema public participation, tunasema mwananchi apewe ruhusa ya kusema angependa atawaliwe vipi, angependa mambo yake yaende vipi. Kwa hivyo katika jambo kama hili tunatarajia tuone yale ambayo tumesema yakitiliwa maanani, na pia tunasema ya kwamba wale ambao hupitisha mambo kule juu pasipo kuhusisha watu wanafanya kosa, wengine wanapitisha halafu wanakuja kwetu kutudanganya tu na tayari wamefanya uamuzi. Kwa hivyo lazima tubadilishe jinsi tunavyofanya mambo kama nchi, ili yale tunayoyafanya yawe mambo ya haki na yaonyeshe ya kwamba sisi ni watu tunaozingatia demokrasia na tunaweka maslahi ya wananchi mbele.
Wengi wenye wako kwa vikundi sio watu wenye wanafanya kazi, hawajaajiriwa. Hao ni watu wenye wako nyumbani na wameona shida ambazo ziko nyumbani mashinani, na wamejaribu kukuja pamoja kusaidia wale watu ambao wameathirika, tuseme kama women empowerment. Tukikuwa na vijana kama hao kina Paul, waseme vijana wenzao wakuwe committed kufanya kitu fulani ili wasikae idle. Sasa ukimwambia sasa hivi vile ulianza hivyo na ilikuwa maono yako, inatakana utoe shilingi 20,000 uweke wengine pamoja. Sasa hiyo inakuwa tena iko kwake.
Kwa upande wangu ningependa kusema kuwa serikali imekuja na mpangilio mzuri, lakini vipengee ambavyo vimewekwa pia ni za kukandamiza haya mashirika madogo madogo, kwa sababu ukiangalia Schedule 1 inaongea mambo ya fedha, zile charges ambazo zitataka hizi vikundi zijisajili, na ukipata hizi vikundi ambazo zinafanya kwa jamii zingali ziko chini sana, na hiyo masharti ya kuweka vipengee kama wajisajili ama kufanya kinaitwa name search 2,000, na unapata kuwa wakati wa COVID-19 mashirika haya mengi maofisi yao hata yalifungwa, bado wanataka pia wapeane physical address, wakuwe na hizi maofisi. Na mapendekezo ni kuwa charges hizi zingetolewa kabisa, kwa sababu hizi group ndogo ndogo zitakuwa na shida sana usajili, ingawaje wamesema sio compulsory, lakini kuna kitu ambayo inaitwa pia tax exemption, vile ushuru utaangaziwa. Serikali ikiweka hizi charges, je, inabidi pia ikuwe na kutoa ushuru kwa hizi mashirika ama wataangazia kivipi? So hizo vipengee ambazo zimewekwa hapo inabidi pia waziangalie, na information mingi pia wametaka, na kuna kitu inaitwa data privacy.